Mtu anapoongea uongopa. Kwa nini uongope? Kwa nini? Unaogopa nini? Na unamuogopa nani? Huyo nani atakufanya nini? Na hiyo nini ndiyo nini? Maana mtu akiwa mwongo ni muoga, sio jasiri. Sasa shab talib ilm au muslim takiwa awe mkweli, maana awe jasiri, awe ni mtu ana shajaa fi qalbi, ana shajaa kwamba yeye anasimamia kile anachokiamini. Ikiwa kwamba atakosea basi atanasihiwa, atatolewa kule, bwana huko na kusimamia si sawa sawa kwa mujibu wa dalili kadha na kadha, sawa ni huku, kwa sababu kwa mujibu wa dalili haki iko huku, ndo anaama anakwenda kwenye haki kwa mujibu wa madha wa dalili, hoja wal bayan. Mfahamiana? Ina maana ukiona mtu muongo, maana mtu huyu ni mtu jabini, ni mtu muoga, na Muislamu hatakiwi kuwa hivyo, kwa sababu katika maisha ya kidunia haya hakuna isipokuwa ni mitihani tu. Utapata mtihani, utaumwa, mtu atapata mtihani, afungwa jela, mtu atapata mtihani, afukuzwa kazi, mtu atapata mtihani, biashara itaporomoka. Sisi tumefahamiana? Ameshaka. Sasa mu'min vitu vyote hivi anavyohesabu ni katika makadirio, na vyote huona kwamba hii ndio kheri, ndio kheri hii, na hii labda huenda kutokana na imani yake kuwa kubwa ndo atainiwa, kwa sababu ashadul balaa inakuwa kwa wale watu wema. Kwa hiyo hawezi kuogopa. Mtu anapokuuliza bwana, wewe umefanya? Mbia ndio nimefanya. Au hapana, mimi sijafanya. Hapa bwana, hapa niape nini sijafanya? Au niape nini nimefanya? Niape kitu gani? Taucheza jina la Allah. Mimi nimefanya au mimi sijafanya. Yani kaulu wahid. Mabedui anakuambia kaulu wahid, ma fi kaulu tani. Sasa hii ni alama ya ushujaa, na inabidi umma, shabab na Waislamu tukuwa na ushujaa. Tukuto kuogopa. Kwa nini ongea kinyume? Unaogopa nini? Sisi tumefahamiana? Kama utaona kama umeko, kwa sababu wewe unachokieleza ndio unachokikubali. Umekosea basi utarekebishwa na kunasihiwa kwa mujibu wa hoja na dalili zenye kukinaisha, utaacha yale, utahamia nyingine, tastaghfirullah, tatubu ilayhi. Kwa tutaki, haitakiwi tuwe na jamii ya watu waoga. Ina maana jamii ya watu waongo, tukiwa jamii ya watu wa kweli. Kap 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 kap, sisi tumefahamiana eh? Kwa hii idha hadatha kadha wa unhum, lakini ukiona hivi ndio maana hivi, kama jamii imejaa na mambo haya, basi ndio ni khisal zilizoelezewa Sheikh As-Sa'di rahimahullah ta'ala, akaweka akasema khisalul munafiq, khisal almunafiq, kwa ni kuzikimbia na kuziepuka hizi. Naam.